Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie Mungu amenituma niseme muache kuwa na hofu. Yaani nimeleta ujumbe wa Mungu. Nimeleta ujumbe wa kanisa, tena nimeleta na ujumbe wa nchi. Kwamba msiwe na mashaka. Sema Baba yuko pamoja nasi. Sema Baba yuko pamoja nasi. Hata kama kuna dhoruba ataituliza mwenyewe. Sema Baba wa mbingu na nchi atanyamazisha dhoruba. Kweli ya Mungu itasimama. Kweli ya Mungu itasimama. Sema kweli ya Mungu itasimama. Sema dhoruba itanyamaza. Tena itanyamaza kimya. Sema kwa jina la Yesu tunanyamazisha dhoruba. Dhoruba nyamaza kimya. Nyamaza kimya.
Nyamaza kimya.
Sijui kama unabii wangu wa mafundisho haya, maana ni unabii kabisa, unakuhusu wewe ambaye ni muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari cha somo letu la leo, kuondoa roho ya hofu inayotawala kwa Watanzania. Leo naongea na Mtanzania ambaye ni mwana Yerusalemu na mwingine atakayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Hebu tusome inasemaje.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo Na moyo wa kiasi.
bali ya nguvu, na ya upendo, na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kinacholeta tabu kwa watu wa Mungu ni hofu na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni askari. Askari siku zote lazima avae ushujaa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi watu wa Mungu lazima tusiwe na hofu wala uoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio maaskari ambao tumechaguliwa na Bwana wa majeshi. Tuombe, tuipige vita katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Hofu kazi yake ni kukuondolea ujasiri. Hofu kazi yake ni kukuondolea ujasiri. Mungu akasema, sema na watu wangu kwa ajili ya hofu walizonazo ndani ya mioyo yao. Nataka nikuondolee hofu. Usiwe na hofu, uwe na moyo wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutuumbia roho ya hofu. Mungu ametuumbia roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yani inamaanisha kwamba hofu kazi yake ni kukuondolea ujasiri na kukuwekea vitisho juu ya uamuzi ulionao. Usiende kufanya ile biashara, hutaweza. Kuna watu walishafanya wakashindwa. Watu walishafanya wakashindwa. Usiende hiyo safari. Ni kweli kuna wakati unaambiwa usiende hiyo safari, kama Mungu amesema usiende. Lakini kama ni akili za kibinadamu, tuna Roho Mtakatifu ambaye anaweza akakuelekeza kwamba fanya, wala usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Hofu kazi yake ni kukuondolea ujasiri na kukuwekea vitisho juu ya uamuzi ulionao. Kuna vitisho viko vingi juu ya maisha yako. Kuna vitisho vya maneno mengi juu ya maisha yako. Kuna vitisho vingi hata kwenye familia yako. Kuna vitisho vingi hata kwenye ndoa yako. Kuna vitisho vingi hata kwenye elimu yako. Kuna vitisho vingi hata kwenye biashara yako. Kuna vitisho vingi hata kwenye imani yako. Lakini nataka kukuambia kwamba Mungu hakutuumbia roho ya uoga wala ya hofu. Ametuumbia roho ya ujasiri, roho ya kuwa na maamuzi ya kufanya lile jambo ambalo unataka kulifanya au jambo lile ambalo Mungu alikukusudia ulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, wakati Mungu ananiambia mimi nitakuwa na kanisa, nilijitathmini, nikajiangalia, nikahesabu na miaka nilionayo, nikasema huu ni uongo. Wakati ananiambia wewe ni nabii wangu, nikamuuliza ulikuwa wapi kuniambia mimi zamani kuwa nabii, unaniambiaje nimekuwa mtu mzima? Hiyo ni roho ya hofu. Mungu hakutumbia roho ya uoga wala ya hofu. Mungu ametumbia roho ya ujasiri. Lolote unalolisikia ambalo Mungu anataka ulifanye, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana umechelewa kupata pesa. Inawezekana kuna maisha unayatamani. Inawezekana unatamani ndoa yako tuishuhudie. Inawezekana unatamani kupata mtoto. Inawezekana kuna vitu ambavyo unapita navyo. Nataka kukuhakikishia siku ya leo, ondoa roho ya hofu. Inawezekana una simanzi ndani ya moyo wako. Inawezekana huna furaha ndani ya maisha yako. Inawezekana una uchungu ndani ya familia yako.
Amen.
Inawezekana una msiba unaolia kimya kimya. Leo nimekuja kukuondolea hofu ndani ya maisha yako.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulivyo sasa hivi hautakuwa kama ulivyokuwa. Yaani ni kipindi kifupi, wewe ondoa hofu.
Ni muda mchache utapita kwenye hofu na mashaka, lakini yupo anayeondoa hofu. Kuna magreda ya kimbingu yanayochimbua roho ya hofu, inatupwa kule mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mtu mmoja apate usingizi usiku. Inawezekana kuna mtu mmoja anaongea usiku kucha. Inawezekana kuna mtu mmoja hata chakula anashindwa kula. Inawezekana kuna mtu mmoja ana mawazo mengi sana. Inawezekana kuna mtu mmoja amekata tamaa na tamani kunywa hata sumu. Nataka nikwambie leo, wala usije ukajipoison, wala usije ukajiondoe, wala usijikatie tamaa. Hata Sara alikata tamaa, lakini alipata mtoto katika umri mkubwa. Ibrahimu alikuwa amekata tamaa, wakasemezana na mke wake, wakachukua mjakazi ili wapate mtoto. Nataka nikuhakikishie chochote unachotamani, usiende na roho ya kugushi. Wewe muamini Kristo kwamba yeye alikuondolea roho ya hofu, alikuumbia roho ya ujasiri na roho ya upendo. Ukimpenda Mungu, Mungu atabadilisha njia zako. Hata kama leo huna kazi, hata kama ndugu anakucheka, hata kama huna nyumba, hata kama huna gari, hata kama huna mtoto, hata kama huna fedha, hata kama huna chochote, nimekuja kukuletea ujumbe.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya hofu.
Amen. Amen.
Mungu yuko pamoja na sisi, wala usitetereke, wala usitetereke.
Amen.
Nabii ahubiri kwamba leo itakuwaje. Nabii anatoa mafumbo, lakini anaeleza wazi kwamba Mungu anasema nini. Mungu anaeleza sisi ni washindi. Mbuga tutakata, tutashinda. Tuko Serengeti, tuko Manyara, tutapita. Kwenye simba wakali tutapita. Tuko Ngorongoro tutapita. Kwenye makorongo tutapita. Kule Kreta tutapita. Haleluya. Mwangalia mwenzako, vipi una mbio za kukimbia? Naomba tusome Zaburi 23 mstari wa 4.
Zaburi 23 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Nasemaje?
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Naam. Nijapopita kati la bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unaogopa nini? Neno la Mungu ni kweli. Tusome Yoshua 1 mstari wa 9.
Yoshua 1 mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Usiogope wala usifadhaike,
Usiogope wala usifadhaike,
kwa kuwa Bwana Mungu wako
kwa kuwa Bwana Mungu wako
yu pamoja nawe kila uendako.
yu pamoja nawe kila.
Uendako.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, tuna hofu kali, tuna mashaka, tuna wasiwasi, lakini uko pamoja nasi kwenye maisha yetu binafsi, kwenye maisha ya Tanzania ambayo hatuyaelewi.
Bwana Yesu, tuna hofu kali, tuna mashaka, tuna wasiwasi, lakini uko pamoja nasi kwenye maisha yetu binafsi, kwenye maisha ya Tanzania ambayo hatuyaelewi.
Utatuelewesha wewe, hatutapata mashaka.
Utatuelewesha wewe, hatutopata mashaka.
Utatuliza dhoruba, wewe ni mtuliza dhoruba, tena uko pamoja nasi.
Utatuliza dhoruba. Wewe ni mtuliza dhoruba, tena uko pamoja nasi.
Gongo lako na fimbo yako vinatufariji.
Gongo lako na fimbo lako vinatufariji.
Wewe ni mtakatifu wa Israeli uliyemshindia Daudi akampiga Goliati.
Wewe ni mtakatifu wa Israeli, uliyemshindia Daudi, akampiga Goliati.
Na sisi ni wanafunzi, tuna zile kombeo ambalo ni neno la Mungu, tumeshikilia na tumelishikilia, tumelishikilia, tumeshikilia kombeo la kumpiga adui kwa ajili ya neno la Mungu.
Na sisi ni wanafunzi, tuna zile kombeo ambao ni neno la Mungu, tumeshikilia na kushinda, tumeishikilia, tumeshikilia kombeo na kumpiga adui kwa neno la Mungu.
Neno la Mungu linasema shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, amenyamaza kimya, amenyamaza kimya.
Neno la Mungu linasema shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, amenyamaza kimya, amenyamaza kimya.
Haleluya!
Amen.
Piga makofi.
Amen. Amen. Amen.